Manake hospitali kwa kushirikiana na chuo kama hiki cha COSECSA inasaidia juhudi za serikali katika kuongeza wataalamu wa upasuaji ambayo imekuwa ni changamoto katika nchi yetu, na hii pia inafanya madaktari wengi wapende kusoma kwa mfumo huu kwa sababu mbili kubwa. Moja ni mfumo ambao unawaweka hospitali zaidi, na kwa sababu hiyo wanakuwa na ujuzi mkubwa zaidi, kwa sababu kila siku wanakuwa wanafanya kazi, na kwa hiyo wanasoma kwa kufanya kazi kwa vitendo, na kwa hiyo hata anapohitimu maanake unategemea atakuwa amebobea vizuri sana. Lakini pili, inawasaidia watu kusoma karibu na kule wanakoishi. Kwa mfano kama mtu ni mtumishi katika hospitali hii au ndani ya nyanda za juu kusini, inakuwa rahisi kwake kuja kufanya mafunzo hayo, na huku anaendelea na mambo yake ya kifamilia na mambo yake ya kijamii. Kwa hiyo tunayo furaha sana kwamba hospitali yetu inatoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, lakini pia katika hilo manake inakuwa sasa inafanya vizuri kwenye anga za kitaifa na kimataifa, kwa sababu kwa mfano miongoni mwa wanaosoma hapa tuna mtu kutoka nchi ya Zimbabwe. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa na mchango kama ambavyo chuo kinajieleza ni chuo cha Afrika ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo ina maana wote wana nafasi ya kuja kusoma hapa. Na pengine nitoe tu wito kwa wataalamu, kwa maana ya madaktari katika nyanda za juu kusini na hospitali mbalimbali, wajue kwamba kuna nafasi hiyo ya wao kusomea udaktari bingwa katika upasuaji katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya, mahali ambapo wanaweza kusoma wakiwa katika hali ya utulivu. Lakini kwa sababu wengi watakuwa wanatoka nyanda za juu kusini, pia tunatarajia hawataathirika sana ile kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunajua wengi ni watu wazima, wana familia, kwa hiyo wataweza kusoma katika hali hiyo. Kwa hiyo nitoe wito, lakini pia niendelee kuwapongeza sana sana wenzangu madaktari bingwa bobezi kama ambavyo nimesema, kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata ithibati hii au accreditation.